Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote wamegombana na Diamond, walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine. Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki. Mfano mdogo Shetta alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja wanambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz is the same. Mimi bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii. Nachokataa ni kutengenezewa mazingira kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii wakati mimi sio mtu mbaya. Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond alikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Si umeelewa? Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashawahi kushine akahit Tanzania lazima awe amegombana na Diamond. Kuanzia kina Belle 9 wote wamegombana na Diamond, vita kabisa. Belle 9 akatoka kwa moto ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana kina Ben Pol wote, akina ALIKIBA wote, ukihiti tu yani ukifika lazima uwe ugomvi. Si umeelewa? Naomba endelee na topic yangu, sijafika huko bado. Kwa kuna simu yake na record na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi, uniwezi kisele, uniwezi kiela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Muulize kama anadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi taufiki. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono, nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, vuvu akaondoka.
Baada ya HARMONIZE kuzungumza mambo yote hayo, wengi wanatamani sana kusikia majibu ya upande wa pili. Wao wanasemaje? Of course, HARMONIZE aliweza kuzungumza na waandishi wa habari na akaweza kutoa ya moyoni kama vile ambavyo vichwa vya habari vimeendelea kusisitiza huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kiukweli lilikuwa ni jambo la heri kwake kwa sababu alitema nyongo, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamemind na wakasema kwamba kwa nini HARMONIZE ameamua kuzungumza mambo kama hayo. Na baadhi ya watu wamesema kwamba inabidi akapimwe akili, na kuna wengine wamesema kwamba huenda ana msongo wa mawazo, na wengine wamefika mbali zaidi wakasema huenda management yake haijakaa vizuri. Kama ingekuwa imekaa vizuri basi wasingemruhusu kabisa HARMONIZE azungumze. Na kama nilivyokuambia, wengi wanasubiri sana majibu ya upande wa pili. Wewe unaichukuliaje hiyo kwa HARMONIZE kuweza kuweka mambo hadharani? Na hayo amesema ni mambo robo tu, hajazungumza yote. Yani hiyo ni robo tu ya yale ambayo aliweza kufanyiwa kipindi ambacho anaondoka pale kwenye record label ya Wasafi, yani WCB. Sasa tunafahamu kwamba HARMONIZE pia ameweza kuzungumza kuhusiana na bifu la ALIKIBA, yani kwamba Diamond Platnumz, kama ulivyosikia hiyo video ambayo alikuwa anazungumza HARMONIZE kwamba hakuna msanii ambaye atafanya vizuri mbele ya Diamond Platnumz afu bado akabaki kuwa washikaji, na hiyo ndio ilikuwa pointi yake kwamba huenda Diamond Platnumz kwa maelezo yake hatamani kabisa kumuona HARMONIZE akiendelea kufanya vizuri, akiendelea kupambana na kutoboa maanga na vitu kama hivyo. Hiyo ndio tafsiri nzima ya kile ambacho aliweza kukizungumza HARMONIZE. Na kiukweli kama ambavyo tunasema kila mmoja ana ubongo wake na kila mmoja amekuwa na tafsiri yake, na tafsiri ina maana mbalimbali ambayo wengi wamekuwa wakiimaanisha. Sasa nimekwambia kwamba ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz hawa ni wasanii ambao wamekuwa na upinzani mkubwa sana ambao unafanya mambo yawe hivi na vile. Wengi wanatamani sana kumsikia ALIKIBA akishindanishwa na Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa pili kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba ALIKIBA anapaswa kushindanishwa, Diamond Platnumz anapaswa kushindanishwa na HARMONIZE. Of course tumeliona hilo swala ambalo limekuwa likizungumziwa sana na watu wengi ambao wamekuwa wakifuatilia industry ya muziki. Lakini sasa upande wa pili wa ALIKIBA, huenda tulitamani sana kusikia anasema jambo lolote baada ya HARMONIZE kumkingia kifua na kusema kwamba hata ALIKIBA aliyefanya vizuri bado alishindwa kupatana na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz hapendi kumuona mtu akifanya vizuri. Maoni yako ni yapi? Na ALIKIBA pia tunatamani kusikia chochote kutoka kwake, lakini pia nimejaribu kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram, nimejaribu kucheki huku na kule, labda kuna chochote amekiandika, huenda kumpongeza HARMONIZE labda au kutia neno lolote kwa hiki ambacho ameweza kukisema, lakini wapi, ALIKIBA ameendelea kushikilia msimamo wake wa ule ule ambao tumeuzoea wa uking. Hazungumzi bana, kuna mambo ambayo huwa anayaacha kabisa. Sasa hii ndio full story ambayo aliweza kuizungumza HARMONIZE pale na waandishi wa habari kuhusiana na figisu figisu ambazo aliendelea kufanyiwa na timu nzima ya WCB.
Akanijibuje? Huyu alikuwepo na simu yake na record na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi, uniwezi kisele, Uniwezi kiela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Muulize kama nadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi taufiki. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono, nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, vuvu akaondoka. Nikasema sasa tumefikia hatua hii kweli? Kama tumefikia hatua hii ina maana mtu kesho anaweza kukuweka sumu ukafa. Bro, siku give up. Next day nikaenda kwake pale Wasafi. Nilipofika pale Wasafi kuna dada alikuwa reception, alikuwa anaitwa mfupi hivi, sijui anaitwa nani, nimemsahau. Nikafika pale nikakaa kwenye gari, nikamwambia nataka nionane na bro. Akaniambia subiri kwenye gari. Kumbuka mimi ndo nilikuwa napambana hiyo Wasafi. Bro, na video kwanza kukuonyesha huko Kiluvya wapi ndo napambana hiyo media iwepo. Kumbuka tena inaanzishwa kuna vifaa vikuwepo vilichelewa kuja. Umeona? Nikasema mimi vifaa vile mbona navyo, chukua hivi hapa tuanzie tuondoke, ibadi ngoma yake. Mimi ndo nilikuwa ndo namba moja kimbelembele namba moja. Yaani mimi ndo naamka asubuhi oi oi oi, nampigia mama yake, oya mwamshe bwana bi mkubwa, mwamshe bwana bro tuondoke. Tunaenda tunahangaika kwa hadi kwa vingi tulikuwa tunafanya wenyewe. Bro, mimi nina mpaka logo ya kwanza ya Wasafi iliyotengenezwa nayo. Yaani kamati ilikuwa ni mimi, yeye na Mustafa tunajadiliana. Bwana logo hii bwana, hapa design iongezewe hivi bwana. Mimi hapa. Hamna mtu yote, hamna Babu Tale, hamna Salamu, wote walikuwa wanahangaika Dizim. Wote wako na Dizim online kwa sababu walikuwa waamini kwenye Wasafi Media. Walikuwa wanasema Kusaga atakuja kuwageuka. Walikuwa waamini. Yeye na Mustafa na mama Dangote. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi nikaenda pale, akaniambia basi subiri kwenye gari. Nikakaa nje kwenye gari, nimekaa kama masaa mawili hivi. Ikabidi nirudi, bwana vipi? Akakuwa nikaongea naye. Alivyoenda unajua alimjibu, nimwambia nitumie email ni confirm kuonana na yeye. I swear to na Mungu, kama nasema uongo nizame kwenye hali sasa hivi, nisitoboe hata wiki. Akamwambia mwambie mimi nimtumie email nionane naye tufanye meeting ya kuonana naye. Si kama unaelewa. Nimtumie nini? Email ili niweze kuonana naye tuzungumze. Hiyo yote nilikuwa natafuta peace bro. Si kama unaelewa? Hiyo yote nilikuwa natafuta peace, nilikuwa natafuta tusigombane. Kwani tugombane? Tukae chini tuzungumze. Kama tumekoseana kuna sehemu ambapo hauko happy, tukae tuzungumze. Niambie bwana mdogo wangu, ulifanya 1 2 3 4 mimi sijapenda. Ushaelewa bwana? Ili tuweze kusonga mbele kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba samaki mmoja akioza wote wanaoza. Mimi nikiondoka, mimi nilikuwa ni first born. Ushaelewa bwana? Nikiondoka ina maana nikiondoka kwa ubaya. Kila mtu ana kalma zake, kila mtu mwenye zake. Unaweza ukategemea mtu akitoka atakufa, kumbe akitoka hawezi kufa, watu tena ndo wanampokea. Na naamini kabisa 100%, yani mawazo yalikuwa kwamba huyu akitoka nje anaenda kufa kwa sababu Rich Mavoko alitoka akapotea. Na asilimia 99 ya Watanzania wote walikuwa wanaamini kwamba yani ile ilivyoanza tu tetesi HARMONIZE anatoka Wasafi, anapotea anapotea anapotea. Miaka mitatu sasa hivi. Na nimetoka Marekani nimetua hapa sasa hivi. Kwa hiyo sasa kilichofuata ni nini? Mimi nikampigia simu babangu nikamwambia mzee, na face 1 2 3 4 5 6 tunafanyaje? Kila mimi ninachofanya naonekana nafanya kwa ajili yake. Sio nikinunua gari. Umeona? Kwa mfano nilikuwa naendesha Prado nyeupe. Kipindi hicho Diamond alikuwa na V8 nyeusi. Mimi V8 ilikuwa ni dream car yangu. Umeona, nikajichanga nikavunja ile Prado nikaongezea pesa zangu nyingine nikachukua V8. Umeona? Kanunua V8. Atakuwa kama wewe. Umeona? Zikawa hizo, yani kila ninachofanya nikaona yani nimejitahidi sana kutafuta peace, nimepambana sana kwa sababu no matter what bro, me I got respect to him. Yani hata iweje. Leo hii umeona licha ya makelele yote unayosikia, matusi, vitu unavyosikia bro, mimi nina tattoo ya Diamond. Unaona hii hapa, hii ni tattoo. This is the face bro. Si umeona? Hii hapa ni sura. Si umeelewa? Si umeelewa bro? Si umeelewa? Hii ni sura. Umeelewa? Licha ya vitu vyote. Kuna siku Mchopa alishawahi kuniuliza kwamba kwa nini wewe una tattoo ya Diamond ikiwa kila siku anakutengenezea mazingira wewe ufe kimziki? Yuko tayari hata leo wewe ufe usiwepo duniani. Nikamwambia sikiza, wakati nachora tattoo nilijua kitu kimoja. Alinilift kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sisi ni vijana. Inaweza ikatokea siku kwa bahati mbaya tusifanye kazi pamoja. Hii itakuwa kama ni up, yani kama ni kitu ambacho kumbukumbu kwenye akili yangu na kwenye moyo wangu na vitu kama hivyo. Ndio maana mpaka leo sijafuta na sina mpango wa kufuta. Lakini kwa vitu jinsi vinavyoendelea mbele, nitaona kabisa mtu ambaye yuko tayari wewe ufe, utakuwa nayo ya nini sasa? Umeona bana? Haina haja. Kwa hiyo sasa vitu vikawa ni vingi hivyo hivyo, maugomvi, mara umefanya hivi umekatwa pesa, sio hivi na hivi. Bro, mimi nishachajiwa milioni 10 kisa tu nilienda kuangalia mpira wa Burundi na Tanzania, Taifa Stars. Kwenda kuisupport timu ya taifa. Kama unakumbuka siku Taifa Stars ilishinda goli 1 na Burundi. Kwa furaha mimi nikashuka pale chini, watu wakashangilia sana, sio nikaperform. Nikarudi nikamwambia nilipe milioni 10 na nimelipa. Si unanielewa? Kwa hiyo vitu vikawa Nyingi mara hivi leo. Yani kile ninachofanya ikawa imefika wakati yani mpaka naogopa hata nikienda kwenye show itakuwaje? Si umeelewa? Ikafika wakati mpaka bro nikaamua nijitenge, nikawa na watu wangu. Ikiwa kwenye show naenda na gari yangu mimi mwenyewe ili kuepusha shari, kwa sababu isije ukajikwaa mtu akasema umeona? Umeona udogo huyu? Mkafikia wakati hata kurushiana ngumi. Kwa hiyo fika wakati huo nimejaribu kila sehemu, nimemtafuta Sunani, nani, kutafuta peace, nimefanya vitu vyote. Mimi nikashindwa. Nilivyoshindwa nikamwita mzee wangu kutoka nyumbani akaja, nikamwambia baba, 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo tu ilifikia mimi siwezi kuendelea. Siwezi kuendelea, nataka peace, nataka nitoke. Kipindi hicho nilikuwa natembea, kipindi hicho nilikuwa kwenye mahusiano na Sara. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba huyu akileta jeuri ya kutoka anajitegemea Sara atafanya, atamlipia. Wakamtumia kuna dada mmoja anaitwa Juju. Ni mwanamke wake na dansa Diamond anaitwa Dumi, ni mwanamke wake. Yule Juju alikuwa ni friend wa Sara. Kwa hiyo sasa alichofanya ni nini? Wakamseti. Baada ya kumseti, unajua alichokuwa anafanya ni kitu gani? Akawa na kodi bodaboda kama tatu hivi. Bodaboda moja inapaki ofisini kwangu, bodaboda moja inapaki si wapi. Kwa ina maana nikitoka tu wale bodaboda ambao bwana ametoka hapa. Kwa nikiwa natoka saa nipigia simu. Ah, where are you going? Nabaki imekuwaje? Kwa wale bodaboda walikuwa wanifuata almost miezi mitatu bila mimi kujua bro. Siongeza hata kuniua. Kila ninapokanyaga nimeenda kula. Kwa hiyo ikitokea labda sometimes nimejikua niko na mtoto tunapiga story, Sara huyu na gari. Anajua. Nikamwambia kwamba ukitafuta mabaya yangu utayapata. Ila ukitafuta mazuri pia utafanya nini? Utayapata. Kwa mimi kipindi hicho nilikuwa sijui. Ila baada ya kwenda mahusiano yalivyovurugika, kuna mtu akawa ananiambia, ah, mbona mchongo alikuwa anachezesha Juju? Unaona bana? Nikasema fresh. Kwa hiyo nikajikuta sasa nishatoa barua kwamba bana, mimi kwa kutokana na situation inayoendelea mimi sitaki, nimeona tumeshindwa kuelewana. Mimi acha niendelee na maisha yangu, muendelee na maisha yenu kwa wema kabisa. Umeona bana? Nishatoa barua. Afu huku na huku yule Juju ndo akaongeza sumu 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 su mimi su nini su mimba su mtoto. Sara akasema bana tufanye tu tuachane. Mimi nikamwambia kama tutaachana kwa sababu mtoto wangu mimi ni fresh na noma nini. Akaondoka. Kwa hiyo wakawa wanajua kabisa kwamba mimi pesa ya kulipa sitokuwa nayo kwa sababu mtu ambaye anisupport alikuwa wanahisi kwamba anisupport anatoa pesa Sara hayupo, kasepa. Wakanambia kwamba termination contract ipo tayari, ukitaka kutoka unatakiwa ulipe milioni 500. Nikamwambia milioni 500 sina. Na mimi sio kwamba natoka kama nimeamua natoka, ila nimeshindwa. Kama tukielewana, mbona mimi niko fresh kuendelea tu. Hii ni familia yangu, mnifahamu mimi nikawa hapa nini fresh. Umeona? Wakatuambia una shilingi ngapi? Si kwa tunavyoona bora tu wewe uende. Umeona? Tukazungumza, tukafanya vikao kama 5 6. Lakini vikao hivi vyote vyote yanafanyika, mimi siku zote natafuta peace. Na nishampigia simu kipindi hicho waziri wa sanaa, michezo na burudani alikuwa ni Mwakyembe. Umeona? Nishampigia Mwakyembe. Bro, nishapigia watu wote mpaka yule mzee wa BASATA alofariki yule. Nishakaa naye naambia mzee Mwingereza, mimi napitia 1 2 3 4 5 6. Unaweza kukaa na ndugu zangu tukazungumza. Mwakyembe the same. Kumbe lengo lilikuwa ni kunikomoa. Ukiona mimi kabisa nikitoka nje mimi nafanya nini nakufa. Umeona? Wakanambia toa milioni 300. Ukishatoa milioni 300 tutakupa termination contract. Bro, ukishakuwa kwenye record label, hamna kampuni yote ambayo inaweza kukuendorse wewe bila kuwa na termination contract inatoka kwenye record label yako. Sio umeelewa? Yaani ule mkataba wa kutofautisha ni kwamba wewe ufanye kazi tena na wao. Sio umeelewa? Kwa hiyo wakaniambia toa milioni 300 tutakupa termination contract. Tukishakupa termination contract milioni 200 tutapangiana terms za kulipa. Bro, mimi nikajichanga huku na huku, nikauza kuna nyumba. Mimi nilikuwa najenga nyumba mbili, moja nikaiuza, chukua milioni 100 huku na huku kuna huku. Kuna watu nashukuru sana Sayona. Nikazungumza nao wakanipatia milioni 200. Ilikuwa ni mtiti, tunakupataje milioni 200 ikiwa termination contract hujapata? Vipi ukienda ukiwapa afa hawakuchenjia? Nikamwambia mimi moyoni mwangu kwa naamini kwamba moyoni mwangu kwa naamini kwamba nikishapa milioni 300 kama tulivyoongea itakuwa ni fresh, hawezi kunigeukia. Wakaniambia fresh, tukaandikishana kabisa kwamba bana, tukikupa hii milioni 200 ukienda kuwapa, wasipokupa termination contract kwenye mkataba wetu tunakudouble, tunatakiwa tulipe milioni 300. Yaani milioni 100 uongeze. Sasa mimi sina uhakika, nikamwambia fresh haina noma. Nikachukua milioni 300 nikampigia mwanasheria, bwana nishapata milioni 300 fresh. Kipindi hicho nishafungiwa vioo yani. Hamna mtu ambaye anaongea na mimi. Yaani nikitaka chochote nampigia mwanasheria wa kampuni yao fresh.